Sawa, kwenye usiku wa Swahili Flix wasanii tofauti tofauti, media pamoja na waandishi wa habari tumekutana na Jacqueline Wolper, Wolper Stylish, mfanyabiashara ambaye amekuwa ana movement nyingi sana. Ametoka mjini mpaka Tandika, watu wengi wamejiuliza imekuwaje na nini, lakini tutamsikia yeye pia anasema nini kuhusiana na hii. Wolper, mambo vipi?
Poa.
Umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana kushiriki na wenzako, sio kama mastaa wengine, kwa sababu tulitegemea pia ukubwa wa mastaa wengi. Nini ambacho kinazidi kukupa nguvu ya wewe kuzidi kuona kwamba bado unahitajika kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa waigizaji wenzako pia? Kwa sababu umekuwa stylish na umekuwa stylish mkubwa sana, watu wamesahau pia kama Wolper pia ni mwigizaji na vitu vingine.
Kwanza ukubwa wangu hauhusiani na support yangu. I always support. Napenda kusupport kwa sababu nimelelewa kwenye familia ya kusupport. Ukitoka kwenye familia ya dini wanasema kwamba watu wote ni ndugu zako. So unapopata muda wa kusupport, unapopata muda wa kuenda kwenye kilio, unaenda. So sometimes muda ambao mimi naupata, ambao najua kabisa kwamba mimi sina kazi, lazima ni support. So unaweza ukanikuta hata Tandale, yani popote pale, lakini ili mradi tu niwepo na muda. Nafikiri nipo hivyo, nimelelewa hivyo na nitaendelea hivyo. Haijalishi ukubwa wangu, haijalishi how. Kwa hiyo nitaendelea kusupport, lakini pia mbali na yote kuhusu fashion, I love fashion, napenda fashion sana. Lakini pia sio kwamba kwa ajili ninapenda fashion ndo nasahau kazi yangu, no. Sisahau kazi yangu. Hata hapa sasa hivi niko hapa, lakini mbele hapo kuna kazi yangu, kuna kipindi changu. Lakini pia Arusha nipo na kazi ambayo ni series. So namshukuru Mungu. Na dream yangu ilikuwa ni kuwaweka pamoja wale wasanii wa zamani ambao walikosa nafasi ya kushirikishwa kwenye series. Unajua sasa hivi watu wamekuwa wakishirikisha mastaa ambao wapo, mastaa ambao wako Instagram ndo wanaonekana, ndo wanashirikishwa. Lakini wale ambao hawako Instagram, wale ambao ndo waanzilishi wa hii game hawapo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu nimepata kipato na opportunity ya kuweza kuwaleta kwa pamoja wale wasanii wa zamani. Kwa hiyo kwenye series yangu hiyo, japo imekaa kimjini, ni ya mjini sana, naishi maisha ambayo yapo ya kila siku, lakini kiukweli nimetaka sana kudili na wasanii wa zamani. Na hata kama kuna msanii wa zamani ananisikiliza hapa, sijafanikiwa kumkumbuka, basi popote alipo anitafute. Instagram yangu inajulikana, namba ziko pale. Kwa hiyo atakaponitafuta, obvious mfanyakazi wangu ataniambia na mimi nitamtafuta. Na inaelewa. So yani natamani sana mastaa wa zamani wale ni deal nao, kina dada yetu kina Nora ambao ndo wao ndo walitufanya sisi tu, yani wengi. So yeah, kiukweli natamani sana kudili na wale dada zetu, mama zetu, kaka zangu, yani wale wote ndo watadeal sana kwenye hiyo kazi yangu. Kwa hiyo msanii mpya ambayo nitakuwa mimi na wengine wengine, lakini wale wasanii wa zamani nawataka sana.
Lakini tunaona pia unafanya movement, unatoka Dar unaenda Arusha, A Town, tunaona una post unaenda kufanya series kule, na mara nyingi tumeona wasanii wa zamani ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam na vijiji vya hapa hapa. Inakupa urahisi gani au ugumu gani pia kuwasafirisha kwenda kufanya nao kazi, kuweka kambi na nini na nini?
Inanipa ugumu sana, tena natamani kwa sababu mimi unajua vitu vingi napenda kusimama mimi kama mimi, afu mtu aone kitu nimefanya ndo anisupport. Na nashukuru Swahili Flix, naweza kuwaambia kuhusu changamoto nazokutana nazo na wakanisaidia. Sina haja ya kuomba sponsorship kwa sababu Swahili Flix ipo, lakini nilitaka nianze, wajue nimeanza na nimeweza. That's it.
Mambo.
Safi Habari.
Okay.
Okay boss.
World
Umeona sasa, huyo ndo bosi wetu, eh?
Oh, Swahili Flix.
Umeelewa? Ni mtu kwa kweli. Amebarikiwa kwa mengi. Unaweza ukawa tajiri, ukawa na pesa, lakini unadharau au thamini walioko chini, umeelewa? So tunashukuru, tunaenda naye vizuri, anatusupport, anatuthamini. We are so blessed. Yani tumebarikiwa. So kwa mimi binafsi yangu, Wolper ni mtu wa namna hii. Mimi sipendi kuomba, sipendi kujishusha, sipendi kuonekana kwamba yani kwamba unataka tu, yani siwezi. Lazima upambane mtu. Mtu unamuonyesha kwamba you can. Afu then akiona ndo anajua kwamba okay, I can support. Umeelewa? So mimi nilitaka nianze kwa ugumu, nitoe hela yangu benki, afu baadaye naiweka sasa, naambia bosi, umeona hii kuna changamoto ya A B C D Z. Then Swahili Flix of course wanaweza
So mpaka sasa hivi umetumia kiasi gani kwenye kuinvest kwako kabla ya Swahili Flix na vitu vyote?
kutoa watu da, kutoa crew da, una production. Maana mi production zangu nilizokuwa nime produce movie mwanzo zilikuwa ni zile za HDV nini, nikauzaga zote. Sasa hivi wanafanya, niliuzia watu wa maharusi. Kwa sasa hivi mambo yamebadilika, natakiwa production mpya, kamera mpya na kila kitu. Kwa hiyo nilikodisha cameras, nilikodisha ni full production, nimetoa crew ya production kutoka Dar, nimetoa wasanii kutoka Dar. By the way, ninafanya sana na wasanii pia wa Arusha na Moshi kwa sababu nataka wajue dada nipo na nina support. Kwa hiyo wasanii wengi chipukizi wa Arusha na wa Moshi nafanya nao. So expenses ni nyingi, umeelewa?
Weka viasi ni kidogo.
Sipendi kuongelea sana kiasi kwa sababu yule mdogo wangu anayetaka kujaribu ataogopa hatojaribu. Umeona eh? Yeah.
Okay, turudi kwenye juzi pia ulipost kuhusiana na ajali, ni pole sana kwa nini ambacho kilitokea pia.
Okay. Steve Mshenzi. Okay, so ndo hivyo.
Pole pia kwa ajali. Juzi nimeona uliposti gari, yeah, ilikuwaje?
Mtoto wa mamangu mdogo alipata ajali kubwa sana, lakini baada ya wiki tumeenda kutoa sadaka. Tunashukuru Mungu, tumetoa shukrani, umeona. Kwa tumetoa shukrani, tumemlilia Mungu sana, kama mdogo wangu alilia sana kwa sababu alipata ajali kubwa. Kama uliona ile gari nimeposti, alipata ajali kubwa sana, lakini ile ajali ametoka haja kuanguka hata mkono. So it's, yani ni kitu ambacho kimetufanya sisi familia tujumuike kwa pamoja, tule chakula kwa pamoja, tuende madhabahuni tukalie. Kwa hiyo tumemsupport na tunamshukuru Mungu. Yeah.
Biashara imehama kutoka town mjini, Mwananyamala mpaka Tandika, mahali ambapo kuna movement nyingi sana, alafu pia kuna maisha fulani hivi. Mimi najua umeishi Temeke kwa kipindi kifupi sana. Umeona maisha ya watu fulani hivi, sio watu wajua, watu ambao wanaanza kuhangaika kwenye maisha. Unapata wateja kama ambavyo ulikuwa ukipata mwanzo, wanakuja masta kama ambavyo walikuwa wakija huko.
Kwanza kabisa nilikuwa Dar Free Market, nilikuwa nalipa kwa dola. Nimetoka Dar Free Market, mimi ni mtu wa kujaribu, ni mtu wa kutokuogopa kitu. Nimetoka Dar Free Market, nimeenda Kinondoni. Pale Kinondoni mimi sijapangisha, nilijenga kabisa, lakini kwa mkataba. Umeelewa? Mkataba wangu umeisha, nimeondoka, ila utasikia maneno huku na huku, so sometimes hamna haja ya kuelezea sana, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Namshukuru Mungu akili niliokuwa nayo ya kuweza kufikiria kutoka Kinondoni kwenda Tandika. Nasema kwa nini ile hela yangu nilienda kujenga pale Kinondoni? Kwa nini yote sikuwa na wazo la kuanzia Tandika? Namshukuru Mungu kwa kweli.
Tandika kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nime improve zaidi, nimeweza kutanua wigo zaidi, nimezidi kupata wateja ambao yani nawajua kwamba matajiri wa kupendeza ni kina nani. Matajiri wa kupendeza ni watu ambao wasiokuwa na hela. Umeelewa eh? Watu wasiokuwa na hela ndo wanapendeza. Watu wasiokuwa na hela ndo wana shughuli kila siku. Tandika kila siku wanakata sare.
So kuna faida kubwa sana kuliko kukaa huku mjini kusubiri aje
Nasema mimi nawaza kwa nini sikuanzia Tandika au sikuanzia Kariakoo. Sasa hivi niko natafuta sehemu Kariakoo. Tena naomba hata yoyote anayeniangalia huko jamani, mwenye nafasi Kariakoo, naomba anipe hata kichochoro tu, mimi nitaekeza. Umeelewa? Kariakoo na Tandika the best. Namshukuru Mungu kwa kweli biashara iko vizuri sana Tandika. Na kwa mimi binafsi yangu mimi ni mtafutaji. Sijali location, najali kwamba napata wateja, wateja wangu wana support kazi yangu, hicho ndo kitu ambacho mimi nafurahi na enjoy, so I'm happy na nimeweza pia kumove on kwa sababu kama Kinondoni nilikuwa tu nipo pale nakaa pale nasimamia nini na nini, lakini sasa hivi Tandika kwa sababu biashara ina run inaenda, mwacha mdogo wangu yuko pale, wako na wafanyakazi wangu pale, yeah.
Okay. Kulikuwa kuna kibao fulani. Sasa hivi zile movement kwa hazipo Tandika tena.
Yeah, hazipo. Yeah.
Zilikuwa zinakupunguzia pia namna yoyote au
Yani nikwambie mimi nimechelewa. Yani nimechelewa sana kwenda Tandika.
sawa, turudi.
Hilo ndo naweza kusema.
Okay. Turudi kwenye hiki ambacho unakifanya pia. Umekuwa pia una safari za hapa na pale, sio za ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania kama Dubai na nini. Wewe ni mfanyabiashara. Lakini maswali yamekuwa mengi sana pale chini kwenye comment, kama unafuatilia pia, anayemshuti hizi video Wolper ni nani? Anaendaga na nani? Anatembea na kameramani au ni nani?
Chawa tu, mi siwezi kusafiri bila chawa. Nalipia chawa, mi mzembe sana, huwa napoteza hela, napoteza passport. So nasafiri na chawa wangu, au naweza sometime nasafiri na rafiki yangu, sometimes nasafiri na BFF wangu. Yeah, lakini mara nyingi sana kama ni nchi za watu, kwa sababu mimi boyfriend wangu hatulii nchi moja. Yuko anaweza akiwa yuko labda Thailand, mi naenda namfuata. Akiwa labda yuko Australia namfuata. Akiwa yani akinimisi nchi atakayokuwepo ndio mi naenda kumfuata, tunaenda kumeet.
Macha wako.
So no, nikiwa naenda kumeet yeye nakuwa mimi peke yangu. Kwa hiyo video nachukua yeye obvious. Yeah, kwa hiyo nikiwa nasafiri peke yangu kwenda kuchukua mizigo, nasafiri na chawa wangu, au sometime nikiwa nasafiri tu sio kwenye mzigo, nikiwa nasafiri tu mimi mwenyewe kwenda kwenye bata zangu, kwa sababu mimi najua najipenda sana. Naweza nikakaa tu nikaamua nikasema kwamba nataka kwenda kurelax this weekend, naenda. Yeah, that's it.
Wanasema huyu kwa nini huyu sasa hivi hatujamweka wazi? Kwa nini? Kwa sababu ya biashara anazozifanya, umeamua kuwa low key kwenye issue za kuweka mahusiano yako public.
Hapana, sio. Mimi siogopi kwanza mtu yoyote. Yani siogopi kitu chochote. Mimi kwanza nikiamua kuweka bwanangu namweka muda wote. Ukimuiba, kata mti panda mti. Ukimuiba nachukua mwingine. Nachagua kati ya wale wanaonisumbua tu namchukua mwingine, wewe utamchukua huyo, nachukua mwingine. Kwani kuna shida gani?
Usumbufu bado unaendelea DMs.
Sana. Sasa kwani usiendelee? Mwanamke mtafutaji, mzuri, star. Jamani.
Hela zako na nini?
Unaelewa? Kwa hiyo mimi siogopi kuibiwa, siogopi kunyakuliwa. Kwa sababu hao walionyakuliwa sijaona kilichotoka kwangu, yani sijaona chochote ambacho kimepungua kwangu. Umeelewa? Kitu ambacho sitaki kuweka bwanangu ni kwa sababu naona kama yani natoa sana bonus, yani kuna mwanamke tu anaweza akasema mimi nataka kumla bwana Wolper. Sasa hizo bonus nazipunguza. Umeelewa? Yeah.
Na
Hizo nazipunguza tu hizo bonus.
okay, tuambie Cha mwisho hichi hapa, ulikuwa ni mtu wa kwanza pia kuposti mara baada ya kuona mahusiano ya Rayvanny na Faima. Ile siku ya kwanza tu uliposti ka video fulani hivi ukaandika ujumbe wako pale. Top Kibunda ndo muhimu. Ama mambo mengine tuachane achane nayo. Nini ambacho kilikufanya pia uje Instagram kuandika vile, ukapost na video fulani hivi?
Kwanza Rayvanny mwanangu. Alafu akitoka Diamond, yule ni star wangu. Yaani kuna watu nawakubali, kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna watu wengine, lakini hao ni watu wangu yani, damu yangu. Kwa Rayvanny mimi mshikaji wangu, mtani wangu. Yaani kwanza nataka nikikaa sijachekeana naye nakuaga na mmisi. Umeona? So pia katika mahusiano nayoyapendaga, napenda mahusiano yao sana. Na hata yeye anajua kwamba mimi napenda sana mahusiano yao. Yaani napenda sana mahusiano ya Rayvanny na mwanamke wake. So kimetokea kitu kama hicho sijapenda ujue. You know, kwa ndo nikasema kwamba da, kama mapenzi yao yataanza kuachana basi hamna mapenzi tena. Yeah, hiyo ndo sababu, hamna kingine.
Sawa. Umekuwa ukiwapenda sana hawa watu. Faima anaonekana yeye ndo aliamua kuchukua uamuzi wa kuondoka. Una nini cha kumwambia kama mdogo wako? Kwa sababu ni kapo ambayo umekuwa ukiifuatilia, imekuwa pia kwako kwa sababu pia umekuwa mwanafamilia wa WCB kwa muda mrefu.
Wala hawezi kuachana bwana. Wampumzishana tu. Wale wanapendana, wanaendana. Wako kama wamezaliwa pamoja. Mimi sitaki hata waachane. Na wakiachana mimi nitaambia yule Faima, hebu njoo tuzungumze kidogo, asiku hamna mambo ya kuachana. Kwa hiyo mimi nawakubali sana. Mimi sitaki waachane kwa kweli. Honest kabisa.
Sawa. Mashabiki ambao walikuwa wakipenda kuona ndoa ya Jacqueline Wolper pia akiwa na ndoa, familia yake, mtoto, na nini cha kuambia?
Mimi naomba wasipende sana kuona ndoa yangu. Wapende sana kuhesabu magorofa yangu, kwa sababu mimi nitakuwa na magorofa mengi sana. Nitakuwa na pesa nyingi sana.
Subiri tu waone.
Sababu nafanya kazi sana. Wewe sitaka mimi kuwa na duka Tandika ushangai. Si mtu anatafuta hela sana. Sasa unataka kuona ndoa, unataka kuona pesa.
So mashabiki wa Wolper amemwambia mkitaka ndoa msubiri sana, yeye anatafuta pesa sana. Hiyo ilikuwa ni exclusive na yeye kutokea hapa kwenye event ya Swahili Flix.